Na muyembo kulisikiliza ni Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, ikiwa tarehe 28 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wa FARDC na Wazalendo wamaliza utata. Ituri, mateka washirika wa ADF wakamatwa na wazawaza. Kinshasa, kesi ya Mutamba yapelekwa mbele siku 5. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira. FARDC na Wazalendo wamaliza utata. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na washirika wao wakuu ambao ni jeshi la Kiba Waza Waza wameweza kumaliza utata ndani ya jiji la Uvira baada ya mtafaruku uliotokea kati ya makundi hayo mawili. Viongozi mbalimbali wa Wazalendo akiwemo pia mbunge wa taifa Bwana Claude Misare Mugomberwa wakiwa kwenye harakati za kujaribu kupatanisha makundi yote mawili. Wazalendo walisikitishwa na vitendo vilivyofanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na vile vile FARDC kwa upande wake pia walisikitishwa na vitendo vilivyotokea kwa wao kurushiana risasi na huku kusababisha vifo pamoja na majeraha mengi na zaidi.
Shauri yangu nasema tuungane, tuwe kimoja, jua nini, tupiganie nchi hadi tukamate Bukavu. Ndio solution yangu ya mwisho.
Asante sana. Tunakuwa hapa kama wazalendo Wakongomani na FARDC, na mnaona General Makanaki, na pembeni ya General Makanaki mnamuona Honorable Claude Misare le pacificateur ambaye amefika kusema ya kwamba atangaze amani kati ya FARDC na wazalendo. Ni tunamshukuru Honorable Claude Misare kwa ile kazi, na tunamuona General Obserance Ndondi naye anakuwa hapa, na kama vile mnamuona na Luvumbu Chibambala naye yuko hapa, na sisi wote tunakuja kutangazia watu kwamba amani, amani, na tukiwa na tume la société civile na kusema ya kwamba yale matatizo yaliyofika ni maaccident tu imefikia, haikuipangwa, haikutarajiwa, kalikuwa katu kadogo, watu wanapiganaka, watoto wanapiganaka, lakini wanarudia. FARDC na wazalendo ni kitu kiki kimoja. Yaani sisi wazalendo tuko jeshi la akiba la serikali. Kwa hiyo tunaambia watu ambao wako wanapanike, mambo yaliyofika ni watoto wamepigana, na leo tunatangaza amani. Hakuna shida kati ya wazalendo na hakuna shida kati ya wa FARDC. Adui yetu ni Mwenyarwanda. Asante.
Na wakuu viongozi wengine wenyewe mnaona hapa. Et donc sisi wote naona General Mamadou naye anafika, ndugu mzalendo mkuu Mika naye anafika, sijui kama naye ashakuwa general.
Komanda vile, komanda vile.
Donc nasema sie wote tukamatane mkono kwa mkono, twende tupiganishe adui mwenye iko identifié na haiko mbali. Sie ba député tulete kabunga kidogo kakuwapatia nguvu ya kwenda kupigana na adui, si ndio vile? Mais sasa hatutasaidia mtu mwenyewe iko naleta vurugu mumungini. Tuko na nguvu, nini tunakosa? Ni volonté tu. Tuko na chunga, niko nasikia sema no Kinshasa ipane ordre. Kinshasa ya wapi?
Kisoda kabisa, tutakuwa sawa na soka Mike.
Acha.
Wakati mulipiga risasi hapa ya kuuana, ni Kinshasa ndio aliwapatia ordre? Si tuende kule, tuende tupige ile risasi. Voilà bandugu, sitasema mingi, njo kidogo ile ningesema asante.
Soka Mike wa kwetu Uvira njoo huyu. Sasa ni jeshi.
Na baada ya hayo tuingie moja kwa moja huko mkoani Ituri ambako mateka washirika wa ADF wakamatwa. VDP Wazalendo huko mkoani Ituri wamefanikiwa kuwakamata vijana watatu wanaosadikika kuwa ni washirika wa karibu wa magaidi wa ADF. ADF NALU ni kundi ambalo linafanya operesheni zake mkoani Ituri huku likisumbua kwa kutesa raia, kuua na kuchoma moto pia na kupora mali za wananchi wasiokuwa na hatia. Wazalendo wamekuwa wakipigana na makundi hayo siku za kutosha, na baada ya operesheni iliyofanywa, wazalendo walifanikiwa kuwakamata vijana watatu ambao wanasemekana kuwa ni washirika wa karibu wa ADF. Mengi na zaidi tusikilize mambo jinsi yalivyotokea huko maeneo ya Ituri.
Enyewe naongozewa na Muisa Shimirai Gido, njo alinituma niingie mu nafasi ya Bandulo kusudi nianje maopérations ya kubade final. Njo nilituma wa vijana kupori pre, tulibakuta kule adui, tulikuta adui iko kule, tukigombana naye. Wakati tuligombana naye na pale pale wa vijana watatu, na wakati niliwauliza wanasema walikuwa natumikishwa na hao wa adui, na njo kwa sasa niko nao ao wa vijana, na njo minatumie wakuu viongozi habari ya kama tuko naendelesha kazi ambayo General Muisa Gido alitutuma, na njo operation tungali naendelea nayo mpaka tuifikize mwisho ambayo alitutuma. Wale wa vijana ndio hao watajitetea tuliwanasawa namuna gani. Ni kwa hiyo.
Jina yako nani?
Jina yangu naitwa Kambale Molo Mapendo.
Sauti kubwa. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kasugho.
Umepatikana kule kupori kusudi wazalendo wa ukamate mkono ya adui. Umepatikana kule namna gani?
Kupori nilipatikana kupori, nilikuwa niko atumika kazi ya kazabula drageri. Njo sa tulifika Angola pale nilikuwa natumikia kule banaita Kanana Lubero ku mashine ya Vie Usile bosi wa Butembo. Njo tukashuka pale Angola kufika tukufa hivi ba 4 jours a 5 jours hivi, njo banalu bakatuingilia kuile mgine ya Angola. Saba alituingilia kule mgine ya Angola, sie bote pale bakatubana, be balisalia bengine bakabaua, bengine bakakufa na maji. Sie bakatubana na mabitu yetu yote pale ale bakatubebesha sasa. Saba alitubebesha bavitu ile, banakubebesha mzigo, banakufunga kamba kukiuno na ingine kamba banaifunga kumzigo.
Imekuwa siku ngapi huko na ule adui?
Nimeshafaa na ule adui miezi 2 na tuko natembea naye kupori.
Banani njoo amekutosha kwa mkono wa ule adui?
Bananitosha kuile mikono ya adui ni bazalendo.
Bazalendo ya General Shimirai Musa Gido.
Ndio.
NDC Renove.
Ndio njobe banatutosha kwa mkono ya ile adui.
Unaweza penda kurudia tena kwenu?
Kwetu ndio mimi napesha panda kurudia kwetu juu tulikuwa kule na tuko bafungwa. Tunashukuru sana, tulishukuru sana bali kufika kule banatutosha kule mkono ya banalu na tushaka kosa kama tutatokaka kule namuna gani.
Kule ulikuwa hauya kwa soda, ulikuwa kwa soda, ulikuwa waanza tumika nao?
Hapana, tulikuwa hatuyatumika, sie kazi yetu kule ni kubeba mizigo na kututuma ku mashamba twende tubaba.
Kwenu ni wapi?
Kisangani.
Na ulikamatiwaka wapi?
Sie bote tulikamatiwaka Angola.
Maana ndio wanakutosha kwa mkono wa adui.
Bazalendo.
Na wewe jina yako nani watatu?
Mie naitwa Mumbere Shabangise Joshua.
Na ulikamatiwaka wapi?
Nilikamatwa Angola.
Naona familia ngapi kuna ule adui?
Tu miezi 2 watu banyaka limoya.
Kwenu ni wapi?
Ni Alimbongo.
Ulikuwa ushaanza tumika na ule adui na kazi gani?
Alikuwa anatubebesha tu mizigo.
Unaweza penda kurudia kwenu au ulikuwa kwa soda kule kwa ADF?
Nilikuwa natia kwa soda, napenda tu kurudia kwetu. Nashukuru kwanza kututosha.
Asante.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele Kasoshi kutoka Australia, Asimwe Baguma Samuel King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayambada Irene Fezaletesha Asha wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja turudi jijini Kinshasa, makao makuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi ya Constant Mutamba yapelekwa mbele siku 5. Aliyekuwa waziri wa sheria na mlinda muhuri wa Jamhuri Bwana Constant Mutamba, kesi yake ilitakiwa kutolewa hukumu hiyo tarehe 27 za mwezi wa 8 2025, lakini mahakama imeweza kuahirisha kesi hiyo siku 5 zijazo kwa sababu bado wanafanyia uchunguzi zaidi. Mutamba ambaye ni kipenzi cha vijana, kipenzi cha wananchi na mwenye kuonekana kuwa hana hatia yoyote mbele ya macho ya raia. Maelfu ya raia walijitokeza kumsindikiza mpaka mahakamani ambako walikuta viti vikiwa viko wazi, huku majaji wasionekane ndani ya mahakama hizo. Mengi na zaidi kutoka jijini Kinshasa, watu wakitoa mitazamo yao kulingana na kesi ya Mutamba jinsi ilivyokuwa ikiendelea.
Au fait, la Cour de cassation nous a fait une correspondance en disant qu'il s'agit d'un report lié à l'organisation et on prend acte. C'est-à-dire dans les 5 jours, nous reviendrons pour qu'on prononce l'arrêt pour notre client ou contre notre client.
Mais votre client était déjà en route en train de venir ici.
Oui, malheureusement pour lui, c'est vraiment un habitué des textes. Maître Constant Mutamba était en route. Malheureusement, vous savez, avec les embouteillages, il a donné sa volonté pour venir afin qu'il puisse être acquitté aujourd'hui. Mais malheureusement, avec les embouteillages, malheureusement, avec cette correspondance disant que les reports est dans les 5 jours. Bon, nous inclinons.
Mais c'est quoi la raison? C'est quoi la raison du report?
Bon, ils disent que la raison, c'est lié à l'organisation.
À l'organisation.
À l'organisation.
C'est-à-dire?
Et nous, nous sommes des respectueux des textes. Et lorsqu'on dit c'est lié à l'organisation, comme nous ne sommes pas membres de la Cour, nous avons seulement l'obligation de s'incliner et avoir la suite. Donc, ayez vos apaisements, la fête va bientôt commencer.
Commencer. Na lingala, ouais.
Na Lingala, Cour de cassation, ba saleli biso correspondance et outi na greffe, balobi ke ba prononcer dans les 5 jours oyo ezoya. Totuni mpo na nini, ba expliquer biso na correspondance wana ke eza problème lié na organisation. Biso to ngai na yo toyebi te organisation nini na cour baa na yango oyo balobi ke eza lisusu te. Topasaki ezalaki organisé mpo nde bomonaki déploiement ya la police. Bon, toyebi te organisation yango eza lié ya nini oyo esali changement.
Abangi pression ya population te, engouement Mutamba azoya na bato ebele.
Bon, déjà Maître Constant Mutamba a détournaki te.
Ok.
Population baza accompagner, pourquoi? Parce que lelo ezalaki fête. Eza fête moko tokobenga sur le plan mondial. Parce que topesi justice na biso confiance ke mwana mboka Constant Mutamba a détourné te. Alors.
Makambo oyo balobi bareporte biso tocomprendre te. Biso toyaki toyokane bango, toyaki mpena makasi parce que jeunesse congolais totelemi, toya mpona Constant Mutamba. Tobanga bango te, bakoboma biso me bakosilisa biso te, bakokanga biso me bakosilisa mpe biso te.
So bapusi yango seke aza innocent. Mpe toye baobengana biso, tosala eloko te, bazwi batietie biso basoda, eloko esala bango eza trouble. Jour nyonso tu bakotia biso, tokoya kaka mpona Mutamba na biso, toya mobondo, totika te. Bangi bakanga ye, seke prison wana ezala monene mpo biso nyonso tu oyo ekoka biso te.
Président Mobutu alobaka, il faut savoir comment protéger la jeunesse. Tolembi moto ayibaka akimaka. Bolobi bozwi mbongo bopesi Constant Mutamba, bien sûr que oui. Azwi mbongo atie na banki mpo atonga prison centrale na Tshopo na Kisangani. Bolongoli mbongo bino moko bodévier, Monika bino so bokangi Constant Mutamba, bokanga peuple congolais.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma.